Nana, kuna kitu hujaniambia ukweli, kwa sababu mama yangu amejuaje maneno kama yale? Mama yangu amejuaje kwamba wewe umetoa mimba? Mama yangu wewe, ina maana umekaa hapa hospitali unaumwa, unanidanganya unaumwa malaria. Mimi nimekaa nasubiria mtoto, kumbe wewe kazi yako ni kutoa mimba eh? Mimi nataka mtoto, na unajua hicho ni kitu ambacho mimi nakitaka hata saa ngapi, lakini kumbe unatoa mimba. Nasikia kizazi chenyewe hauna.
Brown, hayo maneno unatoa wapi? Brown, unaweza kumuuliza daktari. Mimi sijatoa mimba, naumwa na malaria. Brown, kwani unapenda kunishtumu kwa vitu ambavyo mimi sijafanya? Kwani unapenda kumsikiliza mama wakati dhahiri kabisa unajua mama hapendi penzi letu? Kwa nini lakini Brown, kwani unapenda kuninyanyasa? Unafikiri mimi sitaki kuwa na mtoto jamani?
Hivi wewe mwanamke unanifanya mimi kama kichaa? Unanifanya kama mtu niliyechanganyikiwa? Unaniona kama mtoto mdogo eh? Zumbukuku la kubeba la kuokota. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi kwa ushenzi unaonifanyia, yaani nimekusiga kama kitu gani? Mwanamke mzima mimi unaniona nakaa nalia, nakaa kwa uchungu, najiuliza labda sababu ni mimi siwezi kupata mtoto, lakini kumbe ni wewe bwana. Sasa utanitambua.
Brown, mume wangu, utakuwa unanionea tu. Nakwambia tena, mimi sijatoa mimba. Nawezaje kutoa mimba wakati mimi mwenyewe nahitaji mtoto? Brown, tafadhali, hapa kutakuwa kuna mawasiliano ambayo hayajakwenda vizuri. Umetoa wapi hiyo story? Eh, mama yako ameitoa wapi? Brown, hebu nakuomba usisikilize hayo maneno, yatatufanya tufarakane.
Usinieleze huo upumbavu. Mama yangu ameyatoa hayo maneno kwa nesi, tena amemwambia wewe una magonjwa sugu, halafu unataka kuja kuniua mimi. Nisikilize nikwambie Nana, mimi kukukingia kifua kwa mama yangu hakumaanishi kwamba nataka kuuawa na wewe. Sasa kama huo mchezo wako wa utoaji wa mimba unaendelea nao, mimi ngoja niondoke. Bila hospitali utalipa mwenyewe.
Frenki, mume wangu, huyu mtoto anaenda kuoa mahali ambapo sio sahihi, na nakwambia tena, yeye anafikiri kwamba atakuwa na furaha, atakuwa mwanaume ambaye anafikiri kwamba ni yule ambaye anayewaza, kumbe atakuwa mwanaume mjinga. Frenki, tuwe makini na hizi sehemu ambazo watoto wetu wanaenda kuoa, kwa sababu huyu mwanamke hafai kabisa kuweza kuwa katika maisha ya Robert. Robert anatakiwa apate mwanamke ambaye ni mchangamfu.
Huyo mwanamke mchangamfu wa nini? Ni mwizi au ni kitu gani? Sia, Robert ni mtu mzima. Robert anatambua ni kitu gani ambacho anachokihitaji katika maisha yake, na kama amempenda mwanamke ambaye amempenda ni kwa sababu ameona moyo wake unaweza kuishi pamoja na huyo mwanamke. Umenielewa? So unaniambia vitu vya ujinga ujinga, usiniambie upuuzi mimi.
Frenki mume wangu, Robert anaenda kuanguka katika shida. Dada wa kazi wa nyumbani ndiye mtu pekee ambaye ameona akamuoe. Kuna wasichana wangapi huko ambao Robert angeweza kuwa nao? Basi hata angekuwa na yule binti wa Jakada unayefanya naye kazi ofisini, angalau kale kabinti kamesoma nje, kana uelewa mzuri na naelewa ni nini kanataka kuliko huyu binti wa ndani.
Hivi Sia, unafikiri kama mimi ningechaguliwa mke, mimi ningekuwa wewe? Ulikuwa una nini? Ulikuwa una chochote? Familia yako ni duni na mpaka sasa hivi bado ni duni. Una roho mbaya na bado upendi ndugu zangu, lakini mimi sikusikiliza mtu yoyote na niliweza kukuoa. Mpe Robert achague anachokitaka, kikiwa kibaya ni cha kwake.
Sawa bwana, kama umeamua iwe hivyo, sasa mimi nitafanyaje? Nimejitahidi vya kutosha, lakini huko mbeleni nisije nikalaumiwa.
Nimesimama kama mama ambaye anamjali kijana wake.
Ndugu yangu, mimi kwa kweli nimeshachoka, nimechoka kutukanwa na kuja pale nyumbani kwenu na kuja kukusalimia na kuletea na pesa ambayo mimi nimetoka kufanya kazi kwa jasho. Mama yako ananitukana, wakati huo mdomo wake ambao anaonitukana nao ndio unaokula pesa zangu. Unamwambiaga mama yako kwamba hicho chakula unacholeta kimetoka kwa Mangi, kwa sababu hawezi kukaa hapo na kunitusi tu na kunitusi tu. Mimi ni mtu mzima eti, asinifanyie mchezo.
Mangi, nikajiuliza kwa nini hujaleta hizo pesa. Unajua ni kama nilipata tetemeko la moyo. Nikasema tena Mangi ina maana anipendi, ina maana avutiwi na mimi, mbona anihudumii? Kumbe ni mama yangu. Sikiliza nikwambie Mangi, mimi kwa kweli mimi sijui mamangu ni nini ambacho anachokipata, lakini tuna shida eti. Ukituangalia sisi hatuna hata mia.
Sasa kama una hata pesa, mama yako anamletea kibesi nani? Mwambie mama yako aache hiyo kimbelembele yake. Unajua mimi nitakuacha hapo nikatafute mwanamke ambaye atakubaliana na haya maisha mimi niliyokuwa nayo. Nilikupenda eti na nakupenda, lakini kama sasa nitakuwa naendelea kudharaulika kwa sababu yako, na wewe hauko mahali popote pa kusimama, wewe ni wa nini katika maisha yangu? Kugeuka kuwa jipu, kila nikiligusa naumia.
Ah, che, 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 che. Mangi, usiseme hivyo. Yaani mimi ninavyokupenda kwa moyo wangu wote. Yaani Mangi, hebu tuachane na hayo mamangu anayoyasema, kwa sababu hayana msaada wowote. Usiniache, nitapendwa na nani tena jamani eh? Mangi, hebu niangalie. Mangi, nipe basi hizo pesa jamani. Unajua uchungu wote huo ni hizo pesa ulizoshikilia hapo kwenye hicho kipochi. Nipe basi.
Pesa zangu mnazitaka, lakini mnanitusi. Hizi pesa zangu pia zimetoka katika mifuko ya marehemu.
Mangi, pesa ni pesa, pesa haina marehemu. Zatoka jana mami, unaendeleaje? Mbona umekaa kwa huzuni? Ina maana bado hujapona ama dawa hazikusaidii? Dokta, nina matatizo. Huyu aliyetoka hapo kwa hasira ni mume wangu, na dokta, mamangu mkwe anasema amekuja huko kwa daktari. Daktari sijui sasa ni wewe ukamwambia mamangu mkwe kwamba nimetoa mimba kiasi kwamba siwezi tena kupata mtoto, na mume wangu anachohitaji ni mtoto, na nadhani kwamba hata sasa hivi nimetoa ujauzito. Umetoa mimba? Hapana, hakuna mtu yoyote ambaye amemwambia huyo mama hivyo, kwa sababu ugonjwa wa mteja ni siri. Alafu pia wewe unaumwa malaria, swala la mimba limeingiaje hapa? No, hapa kutakuwa kuna kitu hakiko sawa. Naweza kuzungumza na huyo mama yako eh? Kwa sababu hayo maneno atakuwa ameyatoa wapi? Dokta hawezi kunielewa, atajua tu nimezungumza na wewe. Kama sio daktari amemwambia hivyo, maana yake ni kwamba atakuwa anatunga tu stori katika kichwa chake, na mume wangu amemsikiliza. Lakini hata hivyo angemsikiliza nani? Yule ndo mama yake. Wameondoka na kuniacha hapo hospitalini. Wameniambia nikirudi nyumbani niondoke, na sina mahali popote pa kwenda dokta. Pole sana, lakini unawezaje kukaa katika familia kama hiyo? Oh, najua kwamba siruhusiwi kuingilia katika familia yenu, lakini hebu jiangalie. Mtu anaweza kubeba tu maneno yasiyokuwa ya ukweli na akafanya kwamba akamwacha mgonjwa hospitalini kwa maneno yasiyokuwa ya kweli. Naomba nizungumze na huyo mama yako pamoja na huyo mume wako, labda mimi nikizungumza nao wataelewa. Dokta, kwa kweli mimi niseme tu kitu kimoja, hakuna haja, kwa sababu yule mama hata ukimwelewesha hawezi kukuelewa. Tatizo tu atasababisha matatizo zaidi. Basi ameshaamua iwe hivyo, mimi nitajipanga nikipona vizuri. Hivi wewe mbona unachukua muda mrefu namna hiyo?
Si nilikwambia ni kitendo cha muda mfupi? Ina maana kwenda kutafuta huyo mtu ambaye atakuja kuifanya kazi yangu inachukua mlolongo wote huo, mpaka niwe na kufata kila wakati, watu waanze kukuona na kuanza kufikiria kwamba mimi kuna vitu vibaya nataka kuvifanya. Eti we kijana, si nilikwambia kwamba nitakulipa pesa nyingi na pesa nzuri? Mlete huyo mwenzako, ili mradi tu siri yangu iweze kufichika.
Unajua Bimdashi, ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa naangalia ni nani ambaye anaweza kufanya hizo mbanga, lakini Bimdashi katika kutafuta hapa na pale nikaangalia, lakini sijamuona huyo mtu anayeweza kufanya hizo mbanga. Sikiliza nikwambie Bimdashi, mimi naweza kuingilia kati, nikasimamia kucha, nikaweza kuifanya hiyo mbanga, ukanilipa mimi, badala ya kuanza kukaa na kuanza kutafuta mtu na kuanza kutembeza siri. Kwa nini tufanye hayo yote wakati kazi mimi naiweza?
Unajua we kijana ni kigeugeu. Mwanzoni uliniambia kwamba huwezi kufanya chochote. Haya, umebadilika nini? Hii kazi ungekuta imeisha muda mrefu sana, iwapo ungekubali ile siku ya kwanza. Wewe usinipotezee muda wangu, usije ukakuta hapa unanichezea danganya toto. Mimi niko katika ishu ambayo ni serious kabisa. Utaweza kuifanya hiyo kazi yangu? Na iwapo nikukabidhi hiyo kazi, ndani ya siku ngapi huyo mtu atakuwa ameondoka katika ramani bila mtu yoyote kujua kwamba mimi ndo niliyemuondoa?
Bimdashi, unajua wakati mwingine mambo yanaweza kawa yanazingua hapa na pale, tunajaribu kuyaweka vizuri. Unajua mwanzoni nilivyosikia waziri nilitetemeka mpaka mapafu, lakini kumbe waziri mwenyewe mtoto mdogo tu. Hiyo kazi mimi hata siku moja tu namaliza shughuli, mzigo unakwenda, hali inakuwa imebadilika, mambo yanakuwa yamefutika. Sijali, mi naweza kufanya bila hata kuweza kuharibu kitu chochote au kufanya kazi safi, niseme hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Shuka katika gari yangu, nitakupigia simu na kukwambia ni wapi tukutane ili uanze kuifanya kazi ya awali.
Hivi wewe mwanamke uchoki, unaenda wapi? Una tatizo gani wewe? Ukiachwa achika. Mpaka uachwe na nini? Utangazwe kwenye vyombo vya habari? Unaenda wapi usiku huu eh? Wakati ulishaachika. Nilikwambia wewe huwezi kuolewa hapa. Labda mimi sio Andora. Ulikuwa unisikii Hidaya? Nenda katafute mwanaume atakaye kuoa. Manake shoga yangu umepau, umepau mpaka mashavu yenyewe yanakuteremka. Alafu unavyojiona sasa kama African Queen, kumbe mwenyewe kitumbua kilichoingia mchanga.
Nakuchukia kuliko kitu chochote. Umeharibu maisha yangu. Sasa hivi ungekuta nimeshaolewa, lakini hebu angalia namna ulivyokuwepo katika mlango wangu. Hata nikijaribu kuufungua bado unasimama katikati yake. Hebu niambie, unataka nini? Unamtaka Daudi? Unataka Daudi aweze kuwa na wewe? Kwa sababu unajua Daudi hawezi kurudia matapishi akamchukua dada yako. Sasa niambie, unachokilinda kwa Daudi ni kitu gani? Mimi nimekuja kuongea na mpenzi wangu, sio wewe. Hebu mwangalie huyu. Nimeharibu maisha yako. Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Kwa maisha gani Hidaya? Sikiliza nikwambie Hidaya, usije ukapoteza muda wako. Daudi hakutaki wewe wala Rashida. Unaweza ukajinyonga hata kwa Big G. Nani anajali? Huyu sio mpenzi wako. Umesikia dada? Naomba uondoke, kwa sababu hapa huhitajiki. Ukiachwa achika, acha kuwa king'ang'a. We mtu gani jamani? Huna kazi ya kufanya?
Wewe ni msichana mdogo sana, lakini umejawa laana. Unawezaje kunifukuza mimi kwa Daudi? Unajua mapenzi yangu mimi na Daudi yalianzia wapi eh? Sikiliza nikwambie, wewe msichana mdogo, usiingie katika maisha yangu. Niache na maisha yangu mimi pamoja na Daudi. Mimi ndo ambaye nitakayeomba msamaha, hata kama nitagaragara chini, lakini ni mimi. Hebu acha kunipotezea muda tafadhali, nahitaji kuongea na Daudi.
Sikiliza nikwambie, Ajuza, huna chako tena bibi, nenda katafute babu wa kukuoa, kwa sababu Daudi hawezi kukuoa. Na kama nakubishia, na kama unaona mimi naongea uongo, nenda kakae pale nje. Ukiamua hata unaweza kulala hapo. Daudi utakapomwona mkimbilie, utaona kama atakukubalia. Hawezi,
Kwa sababu siwezi kumruhusu kitu cha namna hiyo.
Frenki, kwa kweli mimi nashukuru sana. Unajua uliponitoa nyumbani na kunileta hapa, angalau sasa akili yangu hata imeanza kufanya kazi vizuri. Ilikuwa imeanza kulala na baadhi ya vitu nilikuwa nimeanza kusahau, lakini sasa akili yangu inafanya kazi vizuri kabisa. Baba watoto, kwa kweli nakushukuru. Alafu pia niseme samahani sana, kwa sababu najua maisha ya nyumbani kwako hayakuwa marahisi kwa mimi kuja kufanya kazi hapa. Umepigana vita ili mimi niweze kuwa hapa.
Mama Cindy, mimi ninachoshukuru wewe ni uelewa wako na namna ambavyo ulivyo mkarimu na mvumilivu. Hebu angalia namna unavyonisaidia kazi, kazi zinavyoenda vizuri, na pia mapato yameongezeka. Unajua Mama Cindy, mimi nililiona kwa jicho la mbali. Wewe ni mtu ambaye una elimu. Kwa nini unakaa nyumbani tu unaiweka elimu yako hapo badala uitumie? Na ndio maana niliamua tena kukuita. Mama Cindy, wewe ni bora.
Nashukuru sana Frenki. Unajua duniani wangekuwepo wa baba kama 200 wa aina yako, tungebadilisha dunia na ingekuwa angalau sehemu nzuri. Lakini wakati mwingine watu wakishaachana wanaweza wakawa sasa maadui wakubwa kabisa. Walikuwepo marafiki, wakawepo wapenzi ama wapenzi, badala ya kuwa marafiki wanakuwepo maadui. Lakini kwangu mimi na wewe imekuwa tofauti, tumekaa na kuelewana.
Sasa kwa nini tupigane vita? Vita ni ya nini? Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu, na tuna mtoto. Tunaweza kuwa na mawasiliano mazuri kwa sababu ya mtoto wetu, na haijalishi tu kuwa na mtoto, hata kama tungekuwa hatuna mtoto, lakini bado kuwa na mahusiano na mahusiano kuisha haimaanishi kuwa maadui. Wewe sio adui yangu na mimi sio adui yako. Ni marafiki tunaweza kuwa na kufanya yale yanayotupaswa kufanya.
Ndio maana nasema kungekuwa na wanaume kama 200 wa aina yako, tungekuwa na dunia nzuri. Mapenzi yamegeuzwa kama vita wakati mwingine yanapoisha. Moana binti yangu, kaka yako amekuambia kwamba anaenda kumwoa yule mwanamke. Moana, usije ukakuta kaka yako anakwenda kupotea. Unajua yani, ninaomba usiku na mchana Nestori asije akapotea jamani. Yule mwanamke mimi simuamini. Mwanamke mdogo vile anapata wapi pesa zake? Basi angalau hata tungesikia labda amerithishwa, lakini amefanya kazi. Amewezaje kufanya kazi katika umri kama ule na kupata mali zote zile? Yaani mama, nakwambia tena namna ambavyo unavyochanganyikiwa, sijui kama kitu gani jamani. Mama, umaskini huoni kwamba tumeuaga? Nestori ni kama mwanajeshi, yuko vitani yule. Mama, hakuna chochote kitakachompata yule mwanamke. Mwanamke ana pesa. Mama, unafikiri kama nyinyi mkusoma au mkutusomesha, si tungekuwa na mapesa sasa hivi? Lakini tunayatoa wapi? Kazi hatuna, kazi zenyewe za baa. Hapo bosi aongee mpaka kilimi kiingie ndani ndo uweze kupata pesa. Yaani unataka kuniambia tu ni hao watu ambao wamesoma wakasoma wakaenda huko wanasema vyuo vikuu, ndiyo yule dada akapata pesa zote zile. Haya, sasa unafikiri Nestori ataishi naye vizuri? Yule dada si anaweza akamfukuza Nestori muda na wakati wowote anaoutaka, kwa sababu kila kitu ni cha kwake. Nestori ana nini pale zaidi ya iko kichwa? Mama, kila kichwa cha Nestori ndo ule dada akakipenda, yaani kile kilivyo na mabuja mabuja ndo ule dada akapenda. Mama, yule dada akasoma, yaani vyuo vyote kameza, yaani yule nakwambia tena kamaliza madaftari yote kala, hakuna kitu asichokijua. Yaani ukimwambia hapa anajua, ukimwambia hichi anajua, kwa sababu msomi yule mama. Wasomi wanakula kwa mrija, sisi sasa ambao hatujasoma kwa tabu.
Mwanangu, mimi sipendi kabisa uingie katika vita, especially vita ya kwangu na mama yako. Unajua kwa nini nilikuwa sitaki kukwambia kwamba mimi sina mahusiano mazuri na mama yako? Kwa sababu nilijua hili jambo litakuumiza kichwa. Na ngoja nikwambie mwanangu, Mama yako ni mjeuri sana, anaweza kukutengenezea maisha magumu pale kwenye ile kampuni, na wewe ni mtoto wake, huwezi kufanya kitu chochote. Hmm? Mama.
Baba, mama hawezi kufanya hayo anayoyafanya. Ni lazima tu nitamwanika kwa uovu wake. Baba, nipe nafasi, nipe muda, na utaona mambo yataenda tu vizuri. Unajua mama amekuwa akijiamulia maisha yake kwa muda mrefu. Sio kwamba mimi nilikuwa sioni baba, nilikuwa naona kila kitu kinachoendelea, na najua kwamba mamangu anipendi na ni mamangu, sasa nitafanyaje? Lakini kwenye swala la biashara lazima tupambane.
Mwanangu, vita na mama yako sio nzuri, kwa sababu yule ni mzazi wako. Lakini pia mama, matatizo yangu na mama yako hayapaswi kukuathiri wewe. Mwanangu, unatakiwa uelewe kwamba mimi nakupenda na ninakutakia mema. Sitaki kukuingiza katika changamoto ambazo mimi nipo. Hizo ni za kwangu mimi, nitazibeba mimi mwanangu. Wewe unatakiwa ufocus katika yale ambayo unayoyataka.
Dadi, naelewa unanijali na kunipenda pia, lakini nikwambie dadi, usiwe na wasiwasi. Mimi nina uwezo wa kujisimamia, na ipo siku utaelewa kwamba kwa nini nakwambia mimi nina uwezo wa kujisimamia. Dadi, mami ana roho mbaya, mami ni mtu mbaya, na yawezekana hujajua kwamba ni ubaya kiasi gani ambao anaweza kuufanya, lakini unatakiwa uelewe hilo dadi, na mimi niko kwa ajili ya kukinga na kufanya maisha yako yawe rahisi, sio magumu.